Best shows ever.
Woza kama woza kama woza, watu wangu wa nguvu ni ajeni. Hope mko fiti, mnaendelea poa. Mi hapa hivi naweza sema niko fiti though ma stress tu kiasi tu, venye mmeona venye niko hivi ndio niko by the way. So guys, kama mko poa, kama kawa kama dawa, niliwaambia any update ambayo itatokea ikuwe nzuri ikuwe mbaya, nita make sure kwa nimewaletea hapa hivi before Levin wapatie full update. Mimi unafanya kupatia tu ka hint kale kiasi. So kama mnajua nasemangaje, ukijua unanipenda make sure ukifika hapa hivi before kwanza hata usikize umbea leo, update ya leo ama ya siku yenye nimepost, make sure umetuma kale ka emoji na usahau kufanya nini, usahau kutuma ile comment safi kabisa, maana siku zote mimi naambia mimi nawapenda, mimi ndio boyfriend yenyu. So guys, update ya leo iko hivi. Lakini before tufike kwa update ya leo, fanya aje? Make sure umesubscribe hapo hivyo na usahau kutana notification bell so that nikipost YouTube inakwambia kuwa Ramsey ashaachia kitu na unakimbia huko kabisa na ile kubusi yako na stomp yako. So mmekuwa mkiniuliza about my brother Shady. Okay, mlisikia nikisema pale kwa Levin kuwa brother yangu hayuko kwa condition poa, na kweli hakuwa kwa condition poa. So amekuja akaanza kusema kuwa yeye ni mgonjwa na anasikia malaria na amekuwa akitetemeka sana. So nikahave kupeleka OC, amekaa OC kama 2 days. So kukaa pale OC ambapo mambo imetokea pale na ambayo imenivunja roho kabisa na ikaniumiza kabisa by the way. Cause so after ameenda OC ni have kutafuta some cash hapo hivyo, cause walisema wanafai wamfanyia scanning ya nini, scanning ya tumbo, cause alikuwa analia tumbo. Nilistaajabu ya Musa kabla sijaona ya Firauni, maana siku zote mimi naelewa kuwa mwanamke ndiye anafaa abebe ujauzito, lakini nilishangaa sana madaktari kuniambia bradhangu Shady ana ujauzito. Hiyo kitu ilinistua kabisa, na kulingana na scanning inaonyesha zile vitu yenye inaonyesha ni kama nyoka hivi, ni mifupa, yani sielewi ni kama nini, like yani sielewi tu kabisa, mpaka niko confused. Niko confused kabisa. So leo tumekuwa pale hivyo, tulifanya juu nyinyi ni familia, lazima tuwajulishe interview na yeye, na kama kawa kama dawa hakuna kitu tunafanyanga tuna hide, cause nyinyi ndio familia, nyinyi ndio mnatuombea. Tulifanya kurecord na, not tulifanya interview na Levin pale hivyo na Obinna na brother yangu mwenyewe. So jambo lingine ambalo limekuja na pia limenipatia tumbo joto kabisa ni kuwa tukiwa pale kwa interview, brother yangu unajua ameongea vitu mingi pale, ametoa vitu ambazo zilikuwa zimejihide, lakini kitu ambacho kinashangaza kuwa tukiwa pale kwa interview, brother yangu after ameanza kuombewa na Levin na kumwagiwa hiyo anointing, ni anointing water, alianza kunyongeka. Ile time ananyongeka hivi, sijui mimi sielewi mimi yani. Tukashuhudia paka sisi wenyewe hivi na macho. After Levin ameanza kumwagilia paka hivi anointing water, paka ikatoka mbio. So guys, mimi nasema like yani niko confused, nashindwa hata nifanye nini, niko katikati, nishindwe nifanye nini na nifanye nini, yani kwani nimechoka kabisa. So mimi naweza tu kuambia tu kitu niko hapa hivi ni like Sally anajaribu kila njia, anagonga huko anagonga huko, anajua Obinna ana deal na sisi wote, anasaidia sisi wote. Sasa anajua akigonga huku agonga anachanganya Obinna. Nakwambia tu ni utuweke tu kwa maombi, utuombee tu na pia yani mtuombee sisi sote tu, cause ni changamoto tunapitia. Sitaongea mingi cause update full kabisa, ama venye kumeenda ama venye kumekuwa, mnajua pe tunapatana pale kwa Levin TV. Hapo ndivyo tutapatana, cause mimi niko confused kabisa. So niseme tu hivi nikimalizia, usitoke hapa kama huja subscribe hapa hivi, na ukisubscribe usisahau kutana na notification bell. Na mjue nawapenda sana kwa hao mnanisupport, na wale haters wenye mnaona kama hii kitu jambo ni rahisi, ile tu kuona hivyo, lakini nakuambia pia kwenyu kusibishe hodi. So siku zote mimi nikimalizia, mimi usemaje? Mimi usema peace.